Wakati pamoja na Mungu. Ndimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo. Napenda kukaribisha tena Wakati Pamoja na Mungu. Ni imani yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa katika nyakati hizi za pekee pamoja na Mungu. Leo tunaangazia nguvu iliyoko nyuma ya shukurani. Shukurani ni nini? Shukurani ni kitendo cha kukubali, na si tu kukubali, lakini kupokea wema wa mtu fulani. Tunapozungumza habari ya shukurani kwa Mungu, tuna maana kubwa sana katika maisha. Ipo nguvu kubwa sana iliyoko nyuma ya shukurani. Mungu anahitaji tumshukuru. Sijui ni mara ngapi umemshukuru Mungu. Kisa hiki kifupi cha binti wa mchungaji ambaye alikuwa ni binti mdogo, na walipokuwa wamekaribisha wageni, binti huyu aliombwa kufanya ombi la chakula, na ndipo akashukuru kwa vitu vingi sana. Akashukuru kwa mabakuli aliyoweka chakula, akashukuru kwa meza, akashukuru kwa picha ya baba yake ukutani. Ndipo mama yake aliposhawishika kufungua macho kidogo, akagundua yule binti hakuwa amefumba macho, na alimshukuru Mungu kwa kila kitu alichokiona machoni pake. Ndipo mama akamsogelea taratibu na kumwambia, maliza ombi la chakula. Kwa kawaida ombi linakuwa fupi la chakula, lakini siku hii kwa ombi la shukurani lilichukua muda zaidi ya dakika 40. Binti akimshukuru Mungu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila siku una jambo la kumshukuru Mungu. Kumbuka kushukuru, usisahau kushukuru. Mshukuru Mungu kwa usiku, mshukuru kwa mchana, mshukuru kwa usingizi, mshukuru kwa chakula, mshukuru kwa mavazi, mshukuru kwa afya, mshukuru kwa familia, mshukuru kwa watoto, mshukuru kwa mke mwema, mshukuru kwa mume mwema, mshukuru kwa wazazi. Liko jambo la kushukuru. Hesabu mibaraka ya Mungu mmoja mmoja, ndipo utashangaa jinsi alivyo mwema. Baba yetu na Mungu wetu, nena nasi kuhusiana na nguvu iliyoko kwenye kushukuru. Kwa utukufu wa Kristo Yesu, amen. Shukurani inazungumza mambo makubwa sana katika shukurani. Tunaposema habari ya kumshukuru Mungu, sikiliza hapa, kuna nguvu kubwa sana katika kushukuru. Nguvu mojawapo ni kwamba shukurani inafungua milango ya baraka. Shukurani inafungua milango ya baraka. Nambari 1, shukurani inafungua milango ya baraka. Zaburi ya 100 fungu la 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa shukurani, nywani mwake kwa sifa, mshukuruni, libarikini jina lake. Shukurani ni kama ufunguo unaotufanya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Tunapomshukuru Mungu tunajikuta tukifurahia baraka zake zaidi na zaidi. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Usiwe mwepesi tu kuomba. Oh, ninaomba uniponye, ninaomba kazi, ninaomba hili, ninaomba hili. Ingia malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Jambo la pili, shukurani inasaidia kuona wema wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 18 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukurani inasaidia kuona wema wa Mungu. Unaposhukuru utaona the other side of God. You will see the goodness of the Lord. You will experience the goodness of the Lord. Kushukuru inasaidia kuona wema wa Bwana. Tunapojifunza kushukuru hata wakati wa changamoto, tunafungua macho yetu kuona mkono wa Mungu katika kila hali. Hii inatufundisha kuamini kuwa Mungu ana mpango mzuri wa maisha yetu. Jambo la tatu, shukurani inaleta amani moyoni. Shukurani inaleta amani moyoni. Wafilipi 4 fungu la 6 hadi la 8 anasema, msifadhaike kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, hoja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu inayopita akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunaposhukuru tunapata amani. There is that peace that comes in your heart unaposhukuru. Hebu uwe mtu wa shukurani, uwe mtu wa shukurani, uwe dada wa shukurani, uwe mama wa shukurani. Shukurani inaimarisha imani yetu.
Unapokuwa mtu wa shukurani, imani yako inakuwa imara. Imani yako inakuwa imara. Ubariki moyo wangu ee Bwana, wala usisahau faida zake zote. Shukurani inaimarisha imani. Imani yako inakuwa imara, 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 imara. Tunapokumbuka matendo mema ya Mungu kwa shukurani, imani yetu inaongezeka. Tunakumbushwa kuwa kama Mungu alitufanyia mema huko nyuma, ataendelea kututendea mema siku zijazo. Hey, come on, listen to this. Anasema tunapokumbuka matendo mema ya Mungu kwa shukurani, imani yetu inaongezeka. Tunakumbushwa kuwa kama Mungu alitufanyia mema huko nyuma, ataendelea kututendea mema siku zijazo. Kumbuka kushukuru. Lakini shukurani humpendeza Mungu. Shukurani humpendeza Mungu. Luka 17 fungu la 15 hadi 19. Mmoja wao alipokuwa ameponywa, alirudi akimsifu Mungu kwa sauti, akamwangukia Yesu akamshukuru. Kisa cha wakoma kinazungumza habari ya mkoma mmoja aliyekuja kushukuru, na Yesu akasema huyu amekamilishwa. Tunaposhukuru tunakamilishwa. Tunaposhukuru mitazamo yetu inabadilika. Tunaposhukuru tunakuwa watu wema, tunakuwa wenye upendo zaidi. Shukurani inaleta manufaa ya uhusiano na Mungu, inasaidia kukabiliana na changamoto hata wakati wa matatizo. Shukurani inatufundisha kuona mazuri Mungu aliyotutendea. Lakini pia sikiliza, shukurani inaleta afya ya akili. Ukishukuru, your mental health will be next level, itakuwa katika level nyingine. Unapokuwa mtu wa shukurani, moyo wako utakuwa na uso wa tabasamu. Wewe ni mtu wa shukurani. Angalia mambo mazuri yanayokuzunguka, angalia vitu vizuri vinavyokuzunguka. Je, haikupasi kumshukuru Mungu? Haikupasi kuzungumza habari njema za Mungu, habari za maajabu? Ingia nyuani mwake kwa kushukuru. Baraka za Mungu zikakuandame. Shukurani iwe sehemu ya maisha yako. Daudi ameandika mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Ameandika sura nzima ya Zaburi ya 136 akisema, mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Rafiki yangu, usiache kuwa mtu wa shukurani. Ni kweli kuna vitu vingi hujapokea, lakini yako mengi Mungu amekutendea. Ni kweli kuna maombi mengi hajajibiwa, lakini nina hakika yako mengi yamejibiwa na bado hujasema asante. Usiangalie tu ule upande mwingine mbaya, angalia upande huu mwingine mzuri Mungu aliyokutendea. Yumkini itakupatia nguvu ya kusonga mbele na hautarudi nyuma, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe na Mungu atakuongoza, nawe utashangaa Mungu alivyo mwema. Uwe mtu wa shukurani, utasaidia changamoto zinapokukabili. Unapoangalia mkono wa Mungu uliokuongoza, na utagundua ya kwamba ule mkono uliokuongoza kule nyuma utakuongoza hata mbele. Ule mkono uliokuongoza kule utakuongoza hata mbele. Mungu na akubariki. Uwe mtu wa shukurani. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mambo mema mengi uliotufanyia. Tunapoangazia kama yule mtoto mchungaji aliyekuwa akiomba ombi la chakula, kuna vitu vingi umetuhifadhi na hasi hatujasema asante. Tusamehe kwa kutosema asante, nasi tunasema asante. Tufanye kuwa watu wa moyo wa kushukuru katika Kristo Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.